Tunafahamu mwanao amepewa heshima na ndo Mtanzania wa kwanza kupewa siku maalum kwenye mchezo mkubwa barani Afrika. Hii kwako umelipokeaje na unalizungumziaje?
Kwangu naona ni faraja kwa sababu huyu ni Mtanzania wa mwanzo kupewa heshima hii. Kwa hivyo kwetu tumeheshimishwa, kuachilia mbali kwamba, lakini sisi Wazanzibari tumeheshimishwa kwa sababu ni Mtanzania wa mwanzo kupata hii nafasi. Wapo wengi hapa na wazuri tu kina Jobu hao, lakini yeye kapata nafasi hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ibrahimu Abdullah Bacca ni kijana wa namna gani na kijana wangapi kwenye familia ya mzee Abdullah?
Ibrahim ni mtoto wa mwanzo katika familia yangu ya watoto watatu. Na ni kijana mpole tu, akiwepo mitaani hana shida, kwa sababu nilimlea kijeshi jeshi yule. Nilimlea kijeshi jeshi, kwa hiyo bado ana heshima nzuri tu kwa jamii. Na mimi siku zote namwambia muheshimu kila mtu ambaye unamuona, usimdharau mtu. Kwa hivyo ukimheshimu kila mtu na wewe utaheshimiwa. Hivyo ndo alivyo Ibrahim Abdalla.
Safari yake ya kuja Yanga ilikuwa na mambo mengi sana. Inasemekana alikubali kuacha jeshi kwa ajili ya kuja kuwatumikia wananchi Young Africans. Hii story mzee imekaaje?
La mwanzo mimi nilimwambia usiache kazi. Usiache kazi. Kwa maana hiyo na viongozi wake wa KMKM kila siku mimi walikuwa wananiita, kwa sababu zilikuja timu nyingi, walikuja Namungo, walikuja KMC, walikuja sijui ikawa Geita, zilikuja timu kama 4 hivi. Lakini KM wakasema hapana, huyu si mtu wa kwenda KMC wala Namungo. Wakamwambia vuta subira, wewe utaenda tu. Wakaja Polisi Tanzania, alikuja kusaini Polisi Tanzania, yeye na Abdul Malik Zakaria walijiiba kule, walitoroka. Wakaja huko wakasaini Polisi Tanzania. Kwa hivyo KM waliniita wale, wakaniambia bwana Ibra kafanya nini nini, nikamwita Ibra. Mimi nilikuwa najua, lakini baadaye nikamtuliza Ibra, na walimweka ndani KMKM baada ya kurudi hapa. Walimweka ndani nafikiri kama siku 3 kule. Nikaitwa mimi, nikaenda tukaongea na KMKM, akaambiwa Ibra tulia, sisi wenyewe itafika pahala wewe kukuzuia hatuwezi, utaenda zako. Kwa hivyo alipokuja engineer nafikiri kwenye Kombe la Mapinduzi, vijana wa Kizanzibari wakereketwa wakaenda mpaka kwa engineer. Kuna kijana mmoja anaitwa, ile jina limenitoka kidogo, anamwambia engineer, tuchukulie Ibrahim Bacca. Kwa hivyo engineer naye alishamuona kama hapa pana kitu, ikawa ni wepesi Ibra kuchukuliwa Yanga. Na nashukuru viongozi wake wa KMKM hawakuleta tabu.
Kwa upande kwa tafsiri, ameacha kazi kuja kutumikia Yanga ama bado ni mwajiriwa wa serikali? Atapomaliza maisha yake ya soka kwenye klabu ya Yanga ataruhusiwa kurejea kule na kuendelea na kazi yake?
Bado Ibrahim ni mwajiri wa serikali, hajaacha kazi. Na juzi tu engineer akaenda Kibweni pale Zanzibar pale kwa uongozi wa KMKM, akaenda akazungumza nao na kapata ruhusa maalum ya kuja zake kutumikia huko. Hajaacha kazi bado.
Kama mzazi unapata nafasi ya kuangalia mechi zake, lakini nini unamwambia kabla ya mechi na nini unamwambia baada ya mechi?
Kwa sababu kila baada ya mechi tunakuwa tunaongea. Kwenye mapungufu yake namwambia umefanya 1 2 3, rekebisha hilo. Na ananisikiliza. Kwa hiyo kila baada ya mechi mimi tunakuwa tunawasiliana na ananisikiliza. Kwa hivyo kwenye hilo tu, yani ni kijana ambaye anamsikiliza kila mtu.
Kwanza wewe vipi, ulicheza boli?
Mimi nilikuwa mchezaji mmoja hatari sana. Mimi nimechezea timu ya chuo cha mafunzo miaka 11. Timu ya chuo cha mafunzo ilikuwa ligi ya Zanzibar, nimeichezea miaka 11. Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Pemba. Nimekuja Unguja pale kwa mpira tu. Kwa hiyo Ibra Karithi hajabahatisha.
Yeye beki, wewe?
Mimi nilikuwa winga kulia kushoto, na anavyotumia miguu yote miwili nilivyokuwa natumia mimi.
Kwa hiyo yeye beki kaupata wapi? Yaani ule ubeki kaupata wapi?
Kwa sababu mimi nilitamani awe striker, lakini mwenyewe kasema mimi ni defender. Naye mwingine mdogo huyo yeye ni striker. Bado ni mdogo lakini vitu vipo, nakuza mwenyewe.
Basi mzee Ibrahimu Abdullah Bacca ni mmoja wa wachezaji ambao wameiongoza Tanzania kuingia kwenye mashindano ya AFCON ikiwa kwa mara ya tatu.
Baada ya muda mrefu sana kupita, tumefuzu mara mbili mfululizo. Yeye na Bakari Nondo Jobu wote ni moja safu ya malinzi ambao wamefanikiwa kufanya. Hii ni fahari kiasi gani kwa taifa, lakini kwa wewe na kwenye karia yake?
Ni fahari kubwa kwanza wale watu wote wametoka katika timu moja. Kwa maana hiyo wana perform vile vile wakiwepo katika timu ya taifa Tanzania. Tukiona pale tunaona kama Yanga wale pale. Mimi napenda mara nyingi hasa tunapokuwepo away nione wamecheza mabeki wote watatu wale wakati 3-5-2 ili tusijisahau sana. Lakini walimu ndo wanajua zaidi, lakini ni fahari kubwa sana kwa Watanzania na hasa kwa Wanayanga kuwaona wale mpaka leo bado wako pale. Naam.
Kibinadamu kuna nyakati ukikaa benchi roho inauma. Ukiwa mchezaji mpira unatamani ucheze kila siku. Ishawahi kutokea akaja kukushtakia, mzee mimi nakaa benchi, sisi sikii vizuri.
Hiyo ni hali ya kila mchezaji. Nafikiri umemsikia Kibwana Shomari akasema kwenye nafasi yake kazini kwake kuna kazi. Kila mchezaji bwana hapendi kukaa benchi, anapenda kucheza. Naye wakati yuko benchi nilimwambia kila kitu kinahitaji subira, na subira ni kila kitu. Wewe una kitu na wewe utacheza. Nafikiri unaiona shughuli yake, ana shughuli ya kikamanda au vipi bwana? Kwa hivyo subira ni kila kitu. Kafanya subira, hakuwa na pupa yule pale. Sasa hivi kila mmoja anamzungumzia Ibrahim Bacca.
Neno lako la mwisho kwa wanayanga kuelekea katika mchezo wa Al Ahly, lakini pia siku kubwa ambayo ni kesho ya Bacca Day.
Mimi nawaambia wana Yanga, asikae mtu mtaani, wote twende zetu Lupaso pale kwa Mkapa. Mwarabu hatoki kesho.
Shukrani.
Asante sana.